Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi Dau la Elimu hapa ndani ya KTN News. Bila shaka siku ya leo tukikujieni moja kwa moja kutoka eneo hili la Karen, shule ni St Ronan ambayo basi wanaelekea kwenye mapumziko mafupi kulingana na jinsi ilivyotangazwa na Wizara ya Elimu kupitia Profesa George Magoha. Na bila shaka basi tunaangazia swala hili kwa kina, swala la pumziko fupi pamoja na swala ambalo tumelishuhudia katika shule mbalimbali, utovu wa nidhamu. Zaidi ya shule 35 zimechomwa katika muhula huu wa pili. Tulishuhudia Jumapili moja ambapo shule tano zilichomwa ndani ya Jumapili moja. Hivyo basi kuonesha tu jinsi utovu wa nidhamu, msongo wa mawazo kwa wanafunzi na athari za COVID-19 zilivyowaumiza wanafunzi. Kikosi changu hapa kwa kimombo anasema ni panel. Ninaye Nancy Kabiru ambaye ni mwanasaikolojia na vilevile Sister Frida Adongo, tukichanganua swala hili kwa kina. Sister Frida ni mwalimu katika shule hii ya St Ronan. Naam, Nancy, nitaanza nawe tena upande wa kwako, na bila shaka tunasema kwamba ni utovu wa nidhamu, tunasema kwamba ni wanafunzi wamekosa adabu, tunasema kwamba ni wanafunzi wamechoka, lakini ukweli ni kwamba kuna swala la saikolojia. Wanafunzi wengi wanaumia kisaikolojia kutokana na COVID-19. Unahisi ni kweli?
Ni kweli kwa sababu ukiangalia mabadiliko wakati COVID tulijua mambo ya COVID duniani, wengi tumepoteza watu ambao walikuwa karibu na sisi. Pia wazazi wengi wakapoteza makazi ama wakapata mabadiliko. Kisha ukirudi shuleni kuna mabadiliko kwa sababu mulikaa nyumbani bila masomo kwa muda mrefu. Kwa hivyo yale ambayo hamkutimiza wakati ule lazima mtimize sasa kwa huu mwaka. So hayo mabadiliko yote yanamuathiri mwanafunzi. Kwanza ukiangalia kama mwanafunzi anajua mzazi wake anapitia tatizo la kukosa pesa ama mabadiliko ama pia mmepoteza mtu nyumbani, hiyo mwanafunzi ataendelea kuibeba. Kule shuleni kama hakuna usaidizi wa kisaikolojia, hakuna ambaye anaweza kumuelewa kwa lile lengo na matarajio ya masomo yako juu, atapata tatizo. Either tuite anxiety, tuite depression ama tuangalie behavior challenges kwa yule mwanafunzi. Na yote ni kwa sababu hajaweza kuaddress ile psychological problem. Mwanafunzi akitazama mwalimu, aone mwalimu ako na shida, tuseme pia hiyo the same kama mzazi, na ndiye anafaa kumfunza, atasikia ameathirika kwa sababu anatarajia utanielewa na unafaa kuwa umesupport ama umemanage maisha yako vizuri. Kwa hivyo mwalimu akiwa na tatizo linaweza muathiri mwanafunzi. Matarajio ya kwamba masomo ambayo tunakupa kwa huu muda mfupi unafaa kuelewa yote na upite vizuri na mnajaribu ku compete na shule zingine, itampa mwanafunzi pressure. So hii yote kama vile mwalimu alieleza, mwanafunzi atatafuta nafasi ambayo atatoka kwa hii shida ama hii matarajio ili apate hiyo break. Kwa hivyo itamuathiri psychologically in those aspects.
Na bila shaka mwanafunzi kusaidiwa katika kutoka katika hilo tatizo. Mwalimu Sister Frida, je, katika shule ya St Ronan mna mipango yote ambayo mliweka wakati huu, na nitakuwa narudi kwako Nancy utueleze kwa nini hili ni muhimu, kwamba wanafunzi na wale ambao mnaona kwamba wameathirika kisaikolojia mnawasaidia. Je, mna mtu psychologist, mtu ambaye anawasaidia wanafunzi katika shule, ama ni jukumu lenu kama walimu?
Jukumu la shule kupanga, kuweka mikakati, kuwe na mtu ambaye anaweza kutembea nao wanafunzi ambao wameathirika na hiyo shida ya kisaikolojia. Na hapa St. Ronan tuko na mwalimu ambaye anatembea na hawa watoto. Tunamuita professional guidance and counseling person, na hayuko mbali, mimi huwa nawasaidia na hilo na hiyo shida ya kisaikolojia, tunaongea na wao. Kuna wale ambao wanajifungua na wanaweza kushare na wewe shida ambazo wamezipitia,
Kujifungua inamaanisha wanazungumza.
wanazungumuza kwa wazi, Waziwazi, wanajieleza zile shida ambazo zinawakumba kisaikolojia, na wakati wanajifungua kiwaziwazi, kimoyomoyo kukueleza zile shida, basi ndipo wakati kama mimi mwalimu wao nitaweza kuwasaidia iwezekanavyo pale mahali ambapo naweza kuwasaidia.
Na mnatambuaje kwamba mwanafunzi mmoja pengine ana tatizo, anahitaji guidance and counseling?
Kama mwalimu mzuri, ukijua wanafunzi wako pale darasani utaweza kujua, kwa sababu huyu mwanafunzi mara utapata amejitenga kwa kivyake pale, mara utamuona akiwa na zile tabia za kubadilika badilika kila wakati, mood swings, anajitenga, anakaa peke yake. Hata wakati unamuuliza swali darasani hataki kujibu, unaona yani ile esteem yake iko chini sana. So kwa wakati huu, kama wewe ni mwalimu mzuri, utachukua ile fursa ama ile nafasi ya kumuita baadaye upate kumuongelesha, ama mwenyewe atakuja apate kujieleza shida ambazo zinamkumba. So kutokana na hapo tutaweza kujua ni mwanafunzi yupi ambaye anahitaji msaada wetu. Naam.
Na Nancy, bila shaka hili ni swala ambalo tunahitaji kujua kutoka upande wa kwako, kama alivyotaja mwalimu, tabia na kujua mwanafunzi pengine yuko sawa shuleni, mwalimu anafaa kuangalia nini? Hebu tuelimishe.
Utaona mabadiliko in engagement. Either anaweza kuwa too isolated, hana changamoto ama hana motisha ya kufanya kazi yake, kujieleza, kujibu maswali, hata kwenye sport activities hana hiyo furaha ya kuenda kuifanya. Ya pili, utamuona maybe akona hasira, anakuwa irritable very easily. Wengine watakupa complain kwamba wanaumwa na kichwa, wanapata maumivu ya tumbo, so any sort of pain yenye inahitaji medical attention, ana insist kwamba anataka hiyo medical attention. Wengine watakueleza kwamba wanataka kwenda nyumbani, kuna jambo ambalo wanataka kuangalia. Hiyo inaweza kupa indicator kwamba nyumbani hakuacha mambo yakiwa sawa. Aya, utampata mwingine wanapata ugomvi kati yao, so wanapata a lot of fights, visa vya fights between them or cases about that. Kazi ukiwapa ya kuwafanya assignment, utapata mwanafunzi ambaye ako na hiyo tatizo hata jaribu kumaliza, ataanza pengine hatamaliza. Attention kwenye darasa inaweza kuwa inadidimia, so haezi follow. Utamwona analala ama akili yake imetembea kwingine, hana hiyo attention. So hayo, na pia appetite pengine hamalizi.
Wanafunzi wanakosa appetite, Nancy?
Ukiwa na hilo badiliko, tuseme umefika level ya depression, kuna wale ambao watakula zaidi na kuna wale watafunga kukula, so appetite inakuwa na change zaidi. So ukiangalia appetite, maybe kuna mtu anaye ana complain chakula hakitoshi, so appetite iko juu, depression ama anxiety imeendelea kuwa juu, ama akipakuliwa chakula hata hawezi kukula vijiko viwili. So appetite change itakupatia indicator, so you can observe hiyo na vile anavyo jiexpress. Grooming, kama ameoga, amejipaka mafuta, amechana nywele. Unapata mwanafunzi ambaye ana matatizo, socks moja itakuwa juu, ingine chini, shati imefungwa tofauti, ingine iko nje, sweta nayo amevalia tofauti. So grooming can also be an indicator ya vile yule mwanafunzi ako kiakili.
Naam. Na bila shaka wale ambao nimeona hapa sasa ni kama kuna mmoja ambaye ana matatizo. Mwalimu, hebu nieleze, kwa hivyo mambo kama akijitokeza, maswala ya nidhamu, mambo unaona kama mwanafunzi yuko sawa kama alivyotaja Nancy, baadhi ya mambo ambayo mnaangalia. Kwa hivyo basi, baada ya hapo umezungumza naye, je, mnapata muda nyie kama walimu pengine kuzungumza na wazazi, kueleza kuhusu mtoto, kuelewa kama kuna shida nyumbani ama inakuwa namna gani?
Naam, tunapata muda kuzungumza na wazazi wao, tunawapigia simu, tunawaelezea jinsi mtoto anavyoendelea shuleni, na kama mtoto ako na hiyo shida ya kisaikolojia vile ameelezea Nancy, pia tunapata kumwelezea mzazi, tunamwambia Mtoto wako yuko hivi, amebadilika, hayuko vile alikuwa, labda kuna shida fulani. Haswa wale ambao wanasema wako na shida ya kiafya, labda anakuja anakuambia yeye ni mgonjwa na ilhali si mgonjwa. Hao tunawapeleka kwa daktari apate kuangalia kweli, na wakati unapata yale majibu kutoka kwa daktari kweli utajua kama huyu mtoto, huyu mwanafunzi ni mgonjwa ama sio mgonjwa. Hapo basi utapata pia kuelezea mzazi wake, umwambie kulingana na ile statement mwanafunzi amesema ni mgonjwa, tumempeleka kwa daktari lakini result zote zikawa ni negative. Kwa hivyo anaweza kuwa ameathirika na ile shida ya saikolojia jinsi ameelezea Nancy. Kwa hivyo kuna wakati wanaomba zile simu wapate kuongea na wazazi, tunawapa, wanaongeleshwa na wazazi. Pia wazazi inakuwa kwamba pia wanatusaidia kwa counsel wakati mwingine hata ile kusikia tu sauti ya mzazi kwa mwanafunzi apige na sikie mzazi anaongea na yeye, it's also healing. Hiyo inasaidia pia mwanafunzi kurecover na kuendelea na masomo yake kama kawaida. Kwa hivyo huwa tunawajulisha, tunapiga simu, wanaongea na wazazi.
Aha. Nancy, manake ningependa tulizungumzie hili wakati huu sasa kwamba tumekuwa na visa vingi sana vya wanafunzi kuchoma shule kama ilivyoripotiwa, na tumeona kwamba zaidi ya shule 35 kama ilivyotaja zimechomwa ndani ya muhula wa pili, na ningependa tusaidie walimu kama Sister Frida hapa, utajuaje kwamba mwanafunzi ana nia ya kutekeleza hichi kitendo?
Kujua pengine sasa kwenye hiyo shule vile mwalimu ameeleza, wametengeneza hiyo open forum kwamba wale wanafunzi ambao wanahisi threatened wanaweza piga ripoti, na hiyo ripoti walimu wakaishika with confidentiality, wasiseme nani amesema kweli. Na ukipata hii ripoti pia usichukulie mzaha na usiwe extreme on your reaction. So ukisikia fununu ujue kwamba kuna shida. Ukiona wanafunzi ambao wana hiyo mambo nimeongea, hasira, wanaonekana uchovu na wako na access na wale staff ambao si walimu, maybe tunasema cleaners ama watchmen, wanapata hiyo access, ni vizuri kuangalia pale. The other thing, we cannot, hatuwezi kuwa extremely cautious bila kuweka kama cameras ambazo zitakuonyesha mahali watu wanajificha ficha ama mambo yanaendelea wakati macho yako hayawezi tembelea. Na ni vizuri kuongea na wanafunzi, tusifiche kwamba haya mambo yanatendeka, na yakitendeka yatawaathiri wao na pia yanaweza sababisha vifo kwa wenzao. So kwa sababu imekuwa response ambayo imetendeka kwa muda wakati wanafunzi wanapata tatizo, ni vizuri kujadiliana athari ya kuchoma ama ya kuenda ki extent kama hiyo for calling attention. So mabadiliko kwenye tabia, kazi ikiwa zaidi, inaweza kuambia kwamba kuna hayo matatizo. Pia kama haujafanya assessment, mental health assessment ni muhimu kwa sababu kuna wale ambao wanakuanga na behavioral challenges na inakuanga very contagious kwa sababu hawa watoto wako katika hiyo experimental age. So kuna wale wata sijui ni kama kumsukuma, kumpa mtu msukumo kufanya kitendo ambacho ni kina athari shule, ili wapate nafasi yao ya kusikizwa. So ukiona kwamba kuna mwanafunzi ambaye ana shida ya nidhamu, ni vizuri wakati very early on kuiaddress na pia kuwa very strict with the parent kwamba mnahitaji usaidizi, kwa sababu kazi zingine ni za wazazi. Wakati shule ambazo hazichukui hatua kwa watoto ambao wako na shida ya kinidhamu, hawawatumi kwa wanasaikolojia for assessment ili wapate proper support. Hiyo inaweza kuwa one of the thing yenye itakuwa ina ripple effect ya hizi kuchoma shule.
Mwalimu, wakati hawa wanafunzi sasa wamefikia hichi kiwango cha kwenda nyumbani kwa mapumziko, kwa mfano akitoka hapa shuleni, mnawaambia wakafanya nini, do's and don'ts wakati wako nyumbani?
Ya wakati wako nyumbani tunawapa wasia wakifika kule, kwanza kabisa wamweke Mungu mbeleni, wamweke Mungu mbele kabla ya jambo lote.
Kwa sababu tunatumai ya kwamba Mungu ndiye ambaye ametuumba, anaona ya kwamba mipango yetu inaendelea sawa, anatupa uhai na kila kitu. Kwa hivyo jambo la kwanza, wawe watoto ambao wanamwabudu Mungu na watoto wawe wa Kristo. La pili, tunawaambia wawe watoto ambao wanaheshimu wazazi wao. Wakati wako kule nyumbani kwenye likizo fupi, waheshimu wazazi, waheshimu hata wale other members wa familia, na waheshimu kila mtu kwenye familia. Tatu, pia wapate kusaidia na kazi kidogo pale nyumbani, wasiende tu kukaa kwa sababu wako likizoni, akae tu pale akizembea. Ni vizuri pia ajihusisha na mambo madogo madogo, haya yatamsaidia kukua mtu mzuri kwa siku za usoni ama siku zijayo. Tatu, pia tunahimiza pia wazazi kwa ujumla, kwa sababu sasa wanafunzi wanaenda nyumbani, ni jukumu la kila mzazi kuadhibika, kuwajibika, kuona ya kwamba wanawasaidia hata na hao wazazi watoto wao ama wanafunzi wakiwa pale nyumbani, haswa ni nini wanachokifanya, ni nini wanachokiangalia. Kwa mfano kwenye runinga, ni kipindi gani wanaangalia, ni nini wanafanya na simu, ni nini wanafanya pale wakati wako kwa chumba chao cha kulala wakiwa wamefunga, ni nini wanaangalia, ni nini wanafanya. So tunahimiza wazazi kwa wakati huu wapate kukaa na watoto wao. Tunajua ya kwamba wazazi wengi wanafanya kazi, wanaondoka asubuhi, wanarudi usiku. Lakini wakati wanaondoka asubuhi na kurudi usiku, je, mtoto umemwachia nani pale nyumbani? Nini amefanya? Sasa ni wajibu wao pia kuwajibika, kuona ya kwamba mtoto anashughulikiwa akiwa pale nyumbani. Mtoto ajihisi anapendwa, mtoto ajihisi anasikizwa. Wakati mwingine wanataka tu kusikizwa. So mzazi atenge ule muda wa kusikiza mtoto wake, mtoto ajihisi anapendwa, mtoto ajihisi anaonwa kama binadamu. Lakini wakati watakosa ule wakati wa kuwa na watoto wao, hiyo tena italeta changamoto. Jinsi unavyojua ni watoto wadogo wanakuwa na wako na changamoto nyingi sana. So wakati wako pale nyumbani, tunahimiza wazazi wachukue lile jukumu ambalo mwalimu anacheza watoto wakiwa shuleni, asimwache tu. Yeah.
Aha. Na bila shaka hilo ni swala ambalo Nancy ningependa uligusie, manake tunasema kwamba mtoto ni wa jamii, mtoto si wa mzazi mmoja, na wakati huu hawa watoto wanakuja nyumbani, wanakuja kwa jamii kwa jumla. Je, najua kwamba amegusia swala la mzazi, jukumu la mzazi kufanya, lakini kuna mambo zaidi ambayo jamii inahitaji kufanya kwa hawa wanafunzi wakati wako nyumbani baada ya hivi visa vyote, kuhakikisha kwamba hata wakirudi shuleni basi hatuende kushuhudia visa sawa na hivyo ambavyo tumeona.
Ni muhimu kuhimiza value system kwa sababu usipoangalia value system ambayo itakusaidia maisha ya baadaye kule nyumbani kwako wewe kwenye jamii itakuwa shida. Kwa hivyo ukiona mtoto yule pengine anajihusisha mambo ya kutumia madawa na unaona hamuelezi mzazi wake, haumsaidii yoyote kwa sababu itakuja kukuadhiri wewe ama kumwadhiri mtoto wako ama mtoto wa rafikio. Kwa hivyo ukiona hayo, that's a don't. So the do ni kwa jamii. Ukiona mambo kama hayo unampea the right person. Then kama unajua mtoto ana purchase kama hizo vifaa za kuchoma shule, umeona mtu ambaye anazileta humo shuleni, una hiyo habari na hujamueleza yeyote, pia una participate, umeanguka mtihani. Lakini watoto wakija nyumbani, vile amesema, ni vizuri wazazi wachukue muda wa kuwa na watoto wao. The same way unachukuanga annual leave, ni vizuri uchukue muda kuwa na mtoto wako ili umtazame, ujue ni mabadiliko yapi ambayo amepitia. Kumtazama si lisaa limoja ama mawili ambayo imetosha, ni kuwa na yeye na huo muda. Kama utaondoka, mwachie kazi ama jua mambo ambayo amepanga kufanya, na jioni wacha akupe ripoti ili umpe affirmation ama umpe, umsaidie mahali ambapo ana shida.
In other words, create a relationship na yule mtoto. And hiyo relationship inafaa kumpa mtoto safety. Juu nikisema relationship, kuna watu watatengeneza relationship zozote, lakini relationship ambayo inafaa kumpa mtoto a sense of security ama safety. Yeah.
Na bila shaka tunaelekea kumaliza, eh? Kuna jambo ambalo mambo mawili matatu hivi ningependa tuyagusie kando na swala hili la mapumziko mafupi, bila shaka manake tunazungumzia mambo ya elimu hapa na shule hasa ndizo tunagusia. Mwalimu Sister Frida, ningependa kujua hisia zako kuhusiana na jambo hili ambalo limependekezwa kwamba kiboko kirudi shuleni.
Kwa kweli singefurahia kiboko kirudishwe.
Utandikwa wewe?
Wanafunzi hapana, kwa sababu hiyo sio suluhisho peke yake. Kiboko sio suluhisho, na tukizoesha watoto viboko, basi ni kama tunawaonyesha ya kwamba ile njia mwafaka peke yake ya kusuluhisha tatizo lolote ni kiboko. Lakini sasa unaona wakati mwanafunzi ama mtoto anakuzwa kwa yale mazingara ya kiboko, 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 hata akiwa mkubwa naye atafanya vile, na kwa hivyo tutajikuta tukikuza familia ambayo ni ya watu wamezoea kupigana, kwa sababu ameonyeshwa vile the only solution ya makosa yote ni kiboko. Sasa kwangu binafsi sioni kwamba kiboko ndio tatizo ya shida zote ama ya kutatua shida la upotovu wa nidhamu shuleni. Kuna yale mengine unayoweza ukafanya kando na kiboko.
Asante mwalimu. Nancy, unakubaliana na sister?
Hata sijui kiboko inaweza shikwa pande gani uki discipline, lakini kiboko inaweza kuwa njia tofauti. Mtoto anapewa discipline anavyokuwa. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo ukimlea kwamba akijua akikosea kuna consequence ya makosa yake, atajipa boundary asifanye ile makosa. Lakini ukimlea akijua kwamba hakuna consequence, atajaribu, they are very experimental, kupush aone hii boundary itafika wapi. So haya mambo ambayo yametendeka ni a wake up call kwamba kuna vitu ambavyo tunakosea, pengine tunafaa kuangalia kwa makini vile tutayapa suluhu bila kuwa aggressive ama violent.
Bila shaka. Asante sana Nancy Kabiru. Mtazamaji huyu hapa ni mwanasaikolojia na vile vile mwalimu Sister Frida Adongo, hapa tukizungumzia swala hili la wanafunzi shuleni, nidhamu, na vile vile swala hili, swala ambalo tunalizungumzia sasa likiwa ni mapumziko mafupi ambayo ameweza kuyapata wanafunzi kuanzia siku ya Ijumaa. Wengi walianza siku ya Alhamis, wengine Ijumaa, na hii wikendi basi wanafunzi kwa idadi kubwa tu wako nyumbani kupata mapumziko, angalau kupumzisha akili zao, hasa wakati huu ambapo shule nyingi sana zimekumbwa na visa vya utovu wa nidhamu, shule nyingi kuchomwa. Tunazungumzia hapa zaidi ya shule 35, na wamesema kwamba hili basi litakuwa ni muhimu sana kwa wanafunzi angalau kupata pumziko, lakini vile vile kwa wazazi na jamii kwa jumla. Hebu wakati wanafunzi wako nyumbani muangalie vizuri na muhakikishe kwamba wanajihusisha na mambo ambayo ni ya muhimu wakati huu wa likizo kabla ya kurudi shuleni. Basi niruhusu tuseme kwamba hiyo ndio tamati ya Dau la Elimu kwa siku ya leo. Nasema ni asante sana kwako wewe mtazamaji na vile vile wale wote ambao wamehusika katika kuzitayarisha ama kukitayarisha kipindi hiki cha Dau la Elimu kuanzia mwanzo hadi tamati. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua, nimekuwa nikifanya kipindi hiki kwa niaba ya mwenzangu Frank Otieno ambaye kidogo amepata mapumziko, na kutakia Jumapili ya kufana na wiki ya kufana kuanzia siku ya kesho, siku ya Jumatatu, panapo majaliwa. Na basi naomba tupatane katika taarifa za leo mashinani. Jioni njema.
Be careful little eyes what you see, for the Father up above is watching over you. Oh, be careful little eyes what you see. Oh, be careful little ears what you hear. Oh, be careful little ears what you hear. For the Father up above is watching over you. Oh, be careful little ears what you hear. Oh, be
This is KTN News.